Brigadier General Michael Gayo Luwongo mstaafu, mwenyekiti wa TPDF Lugalo Golf Club. Leo tulikuwa na shindano dogo la ndani ya club, kwa lugha ya kigofu inaitwa Fido, ambayo ilikuwa mahususi kwa ajili ya kupokea vifaa vilivyotolewa kama zawadi kutoka katika jumuiya ya watu wa Korea ambao ni wanachama wa klabu yetu. Tumekuwa na hii jamii ya Wakorea kwa muda mrefu sana hapa kwenye klabu yetu na idadi yao ni kubwa. Kwa hiyo wametokea kupapenda hapa na wamekuwa wanatoa michango mbalimbali katika kuboresha hii klabu. Kwa hiyo siku ya leo wametoa zawadi kubwa sana ya zile fimbo za kuweka bendera za kila kiwanja, tunaita zile flag sticks, pamoja na vile vikombe. Unapomaliza raundi moja ya mchezo, ule mpira unatakiwa uingie kwenye shimo. Sasa ule mpira haungii kwenye shimo tu hivi hivi, kuna kikombe chake. Kuna mlio unatoa kile kikombe na tia raha unapomaliza raundi moja, gudu basi. Kwa hiyo wametoa vile vikombe 18, kwa ina maana katika viwanja vyote 18 pamoja na zile fimbo, na ni za kisasa kabisa, unaweza ukachomoa ukaondoka nazo, alafu ukarudisha tena kwa ajili ya servicing, kitu kama hicho. Kwa hiyo leo wametukabidhi hivyo, tukasema wasitukabidhi tu iwe kavukavu, lazima tukabidhiwe katika staili ya kigofu. Kwa tukaandaa hili shindano ambalo tulichanganyika wanachama wa gofu wengineo pamoja na jamii wa Korea, na ukiangalia kila kundi ambalo tulikuwa tunacheza leo unakuta kuna Wakorea wawili na Watanzania wawili, au ambao sio Wakorea wawili, kwa sababu klabu inabeba wanachama wa mataifa mbalimbali. Kwa hiyo leo tulichanganyika, tumecheza mchezo mzuri sana, tumemaliza. Baada ya kucheza mchezo tumetoa zawadi kwa wale walioshinda, na baada ya hapo tumepata chakula cha pamoja. Hii ni njia moja ya kuhamasisha makundi mengine, lakini seme tu kwa Wakorea idadi yao imekuwa ni kubwa na lifestyle yao wanakaa kama jamii moja ukilinganisha na wananchi wa nchi zingine. Sina hakika kama wamejiorganize kama walivyojiorganize wa Korea, lakini kwa tukio hili lililotokea leo, na hakika kabisa kama kuna jamii zingine ambazo zingependa kufanya kitu kama hiki, ni kina uzuri wake. Kwanza wanafahamiana, watu wanaweza katoka Marekani wengine hawajuani, lakini kwa kukusanyika sehemu ya klabu kama hii inasaidia kuchanganyika, wageni mnajuana, mliotoka sehemu moja pamoja na wenyeji mnachanganyika. Kwa na hakika kabisa jamii zingine zikiona kilichofanywa na Wakorea, na hakika wataiga au wataunga mkono.
My name is Tiger Lee. I'm a Secretary General of the Korean Golf Community in Tanzania. We are really grateful for this event. And also, as I mentioned, that this Lugalo Golf Club is our club, and then the club yet, club young. So that's why we try to contribute the development of our Lugalo Golf Club. So today, we support about the 18 holes flag sticks and then hole cups for better development of our Lugalo Golf Club. So in the future, we try to contribute to the development of Lugalo Golf Club more, as we have done, we make the ready tee boxes at hole number 4, 11, 12, and also we developed, was contribute for the junior golf development like this, and also the small, small, small the tournaments and then the contributions like this. So we are really grateful for giving us the opportunity to play here as our club. So we love Lugalo, and then we will love Lugalo. We will do more for Lugalo. Yeah.
Kwa jina naitwa Lidi Ramadhani Shemdolwa, ni mchezaji wa Lugalo Golf Club, ni mshindi wa jumla kwa fido ya leo kati ya muunganiko wa Korea na Tanzania. Nimekuwa mshindi wa jumla kwa kupiga pointi 38. Kwa ujumla ni mazoezi, kwa sababu tunajiandaa na mashindano ya Morogoro Open. Kwa hiyo nao imeingia katikati, nilikuwa Kwenye mazoezi nayo imekuja nayo ikanipa kuweza kufanya vizuri kwa sababu najiandaa kwa mashindano ya Morogoro Open. Kwa wachezaji wenzangu wa golf ambao tayari ni wachezaji, tujitahidi kwenye mazoezi, na wale ambao bado si wachezaji tunawaalika kuja kujifunza, wapo walimu na mashindano ya Morogoro Open kwa klabu yetu tumejiandaa vizuri na imani wachezaji wanaotoka Lugalo tutafanya vizuri zaidi.
Kwa jina naitwa Vicky Elias, ni mchezaji wa gofu wa klabu ya Lugalo, na leo tumekuwa na Fido ya Korea na Tanzania na nimeibuka mshindi wa kwanza kwa wanawake. Mashindano yalikuwa ni mazuri sana kwa sababu nimekuwa na juhudi ya kufanya mazoezi na nimehakikisha nimeweza kufanya vizuri na kuibuka mshindi kwa wanawake. Tofauti iliyokuwepo leo ni upepo ulikuwa ni mwingi sana. Mwingi sana, tumeanza na upepo ile saa 7, lakini kutokana na weledi na juhudi ambazo ninazo na uelewa katika mchezo wa gofu, nimejitahidi na nikaweza kufanya vizuri na kuibuka kinara kwa wanawake.